Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana asifiwe sana. Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Oh, unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Lakini kama unanihitaji Facebook, andika Naomi Dickson, unaweza ukapata kabisa kitu ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niwakaribishe watu wa Mungu. Haleluya. Niwakaribishe watu wa Mungu. Kabla sijaomba kwanza niwabariki kwanza ndugu zangu mnaonifuatilia YouTube, wewe uliye Kenya, uliye Marekani, uliye Canada, uliye Kongo, uliye wasalimie ndugu zangu walio Uarabuni. Mbarikiwe sana ambao mmekuwa mkisupport kazi ya Mungu, tuko pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awapiganie. Tunakwenda kuomba na baada ya kuomba nitakaribisha watu watoe neno, alafu nitamalizia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Bwana, asante kwa utukufu wako na kwa uweza wako. Wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Baba, tunakwenda kujifunza maneno yako. Fungua fahamu zetu, akili zetu, hata tukalipokee neno lako. Hata wale Baba wako YouTube, watoto wako walio Facebook, Bwana uwabariki, uwapiganie kutoka Tanzania mpaka nchi za nje. Bwana, uwezo wako ukashuke kipekee, waepushe na ajali, waepushe na magonjwa, waepushe na ndoto chafu. Tunavunja na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Basi nikaribishe watoto kwanza watupe neno, na baada ya neno watashuhudia, na baada ya ushuhuda wataimba. Baada ya kuimba nitaingia mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Ruth Kenneth, nimekuja hapa kuwahubiria neno la Mungu. Leo tutajifunza uumbaji wa Mungu. Katika Mwanzo ile Mungu aliumba. Siku ya kwanza aliumba mbingu na nchi, na siku ya pili alitenganisha nuru na giza, na siku ya tatu akagawanisha nchi kavu na bahari, na siku ya nne aliumba ndege warukao angani na waishio majini, na siku ya tano aliumba wanyama waishio mwituni. Siku ya sita aliumba mtu. Mungu alikuwa na kusudi gani Hizi somo letu leo litaishia hapa. Tunaomba tufunge kwa maombi. Baba wa mbinguni, angalia muda na saa hii tunapokwenda kumaliza ibada hii. Naomba ukamtangulia kila mmoja wapo akaweza kulitendea neno lako kazi. Ukamtangulia kila mmoja wapo anapopanda vyombo vya moto. Majini na mapepo ninayakemea katika jina la Yesu ana mamlaka. Ninayavunja vunja na kuyasambaratisha. Hamna mamlaka majini, mapepo. Achia fahamu za watu hawa, viungo vyao, akili zao. Mungu mwenye nguvu, naomba ukawatangulia waendapo, ukawa pamoja nao. Ninaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mlee mtoto katika njia ya Kristo. Mlee mtoto katika njia ya Kristo. Lakini pale utapokwenda kinyume, wazazi wengi tunajisahau. Anasema ninampenda mtoto wangu, lakini unamwoneshea katuni, unamwambia angalie katuni, acheze magemu. Sasa leo ninataka kwa dakika kama 5 hivi umsikize huyu ambaye alipelekwa kuzimu. Yawezekana alikuwa anavipenda, mimi sijui, ni mtoto wangu. Sijawahi kuweka katuni mimi, sijawahi. Huenda kama alienda kwa jirani akaangalia. Sasa ndipo jifunze kwamba jehanamu ipo. Ningelisimama na kusema mimi kwamba jamani, nimeenda kuzimu, usingeniamini. Je, na huyu mtoto naye aliona nini? Hebu karibu uje tushuhudie hapa, tupe ushuhuda kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Charles William, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mimi hapa unaponiona hapa, nimekuja hapa kushuhudia ushuhuda wa Bwana Yesu alichonitendea. Mimi hapa ilikuwa Ijumaa, nilikuwa nimefunga na kuomba. Nikaenda kwenye mkesha Ijumaa mosi, nikawa nyumbani pale, nikawa nasoma Biblia, nikakaa pale. Nilipokaa usingizi ukanipitia, wakawa wananiamsha wenzangu. Ilipofika usiku nikala vizuri, nikalala, nikaota, nikapelekwa kabisa jehanamu mnakowaka moto. Kama unapowadharau hivi, acha. Nikapelekwa jehanamu, nikakuta watoto wadogo wadogo wenye umri wa miaka 2 wanalia, Mungu tusaidie, tusaidie sisi, tusaidie, hatukujua. Mungu, nikasikia sauti ya Bwana inaniambia, nenda ukamuulize huyu mtoto mmoja hapo. Nikaenda nikamuuliza, mbona unalia hivi? Akasema hivi, mimi nilikuwa nalilia mavazi ya katuni, nilikuwa napenda sana kulilia mavazi haya, napenda kuangalia katuni. Nikaangalia, nikawa nalilia. Baba siku hiyo hakuniletea vazi hilo la sikukuu la katuni. Nikalia, nikalia. Baba akanipiga. Aliponipiga nikafa. Ndio nikazindukia niko huku. Mbona hivyo? Nikamuuliza, mbona unafanya hivyo? Akasema sikujua na hata na mimi sikujua kama hivi kuna moto wa hivi. Bado hofu zinanijaa moyoni. Najiuliza, mbona huyu mtoto ananiambia hivi? Nikapelekwa sehemu yenye watoto wenye umri kama mimi, na wenyewe wanalia, wanalia sana, wanasema, Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba, tunakusifu na kukuomba Mfalme, tutoe huku, tutoe huku. Nikasikia sauti ya Bwana inaniambia, hebu muendee mtoto mmoja hapo. Nikaenda nikamuuliza, mbona unalia hivi? Mimi mwenzako na wewe umekuja huku. Mimi mwenzako nilikuwa napenda kudanganya wazazi, niliwadanganya sana, nilikuwa nabana shule, nilikuwa na dharau, kiburi, nilikuwa napenda sana kuwadanganya. Siku moja nikamdanganya mzazi akanipa 10,000. Nikaenda shule nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa hadi nikafa, ndio nikazindukia niko huku. Mbona hivyo? Nikajiuliza moyoni, mbona ananiambia hivi kila saa?
Nikasikia hofu imenijaa kabisa. Nikaenda pale bado nazunguka naona moto. Nikapelekwa sehemu watu wenye ujauzito. Nikapelekwa pale. Nilipofika pale wanalia na wenyewe. Bwana Yesu, sikujua mimi nilitenda dhambi ya kujipamba. Bwana Yesu nisamee, nisamee, nisamee tu. Bwana Yesu, nikasikia sauti ya Bwana inaniambia mwendee mmoja wapo. Nikamwendea, naye akaniambia, mimi hapa nilikuwa na ujauzito, kulikuwa na mtoto wa jirani, mume wangu alikuwa anampenda sana. Nikaenda kwa mganga. Nilipomwendea kwa mganga, nikaja nikaweka sumu kwenye chakula. Mganga alinidanganya, nikaweka sumu kwenye chakula mradi mume wangu afe na yule mtoto afe. Nikaenda, ila mimi yeye mume wangu akufa, mimi ndo nikafa. Nikaenda kukila chakula, kilikuwa kitamu, nilikula nikalala hapo hapo. Nikaja kuzinduka niko huku, bado hofu zimenijaa sana, zimenijaa. Nikashangaa toka huko, nimetolewa huko, nikapelekwa kwenye mlango unaong'aa wa dhahabu, unang'aa. Nikaingia mle, nikakutana na watu wana mabawa weupe wanang'aa. Wakaniuliza, na wewe umeshinda dhambi? Mimi sijui nimeshindaje dhambi. Umeshinda, umekuja huku sijui. Akaja baba mmoja akaniambia, mimi hapo unavyoniona mimi hapa nilivyo, mimi na mimi nilitaka kuua, niliua kabisa, sio nilitaka, niliua. Ila niliomba maombi ya toba siku zinazoelekea kwenda kufa, niliomba maombi ya toba. Niliua, nilikuwa nakwenda kwanza mwanzo, akaniambia hivi, mimi nilikuwa nampenda mke wa mtu, na yule mtu alikuwa mwananandi, alikuwa mtumishi wangu. Yule mke nilikuwa nampenda sana, nikampenda, nikampa ujauzito. Mtumishi huyu yuko kwenye vita, huyu mke wake nikampa ujauzito. Alipokuwa ujauzito, nikamwambia hivi, rudi kwa mume wako. Mume wake akatumiwa barua hivi, njoo kwa mke wako, mke wako ana mimba. Akaja, hakuja hata, akalala pale mlangoni. Tena akaandika barua huyo mtu akampelekea yule mkuu wa majeshi, akampelekea, akamuweka pale, akasema hivi, nenda ukamuweke huyu mtu mbele ya nandi ya vita vikali. Wakamweka pale, akapigwa mpaka akauawa. Akaishi na yule mwanamke. Mwanamke yule akazaa watoto wawili, na wale watoto wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike.